Jana umeitazama bila shaka kile ambacho kimeendelea, Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Raja Casablanca, huku Young Africans wakiwa na dhidi ya Rivers United. Tuanzie hapa kwenye ligi ya mabingwa, Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Wydad Casablanca.
Actually ni ratiba ngumu, ratiba ngumu sana kwa Simba, na nimefanya kipindi hapo cha redio nimesema kwamba ni ratiba ngumu kwa sababu pamoja na historia nzuri ya Raja, lakini historia peke yake haichezi. Tunazungumzia wakati uliopo. Wakati uliopo pia Raja wako kwenye shape nzuri kama timu. Tumeona namna ambavyo walikuwa wamecheza mashindano kuanzia mtoano. Mtoano wao walianza raundi ya kwanza na waliwatoa Rivers United yao na kwenda kucheza na Young Africa. Mechi ya kwanza walifungwa wao Raja mabao Wydad. Wao Wydad walifungwa, sorry, nimetaja Raja hapo mwanzo. Ni Wydad. Wydad Casablanca wameshinda, walifungwa mabao 2-1 kwa Nigeria, lakini wakatoa kipigo kikubwa tu cha bao 6 walipokwenda kucheza Casablanca pale Mohamed wa tano. Kwa hiyo kuja kwenye group stage tumeona namna walivyofanya mpaka wanakuwa wa kwanza. Kwa hiyo currently wana kiwango kizuri na wote tunajua wamecheza nusu finali pia ya mashindano ya World Cup ya vilabu, sio? So they're in better shape kwa sasa hivi ukilinganisha na Simba ambayo we all know kama Watanzania, lakini kama wana michezo, kama wapenzi wa michezo, Simba ime struggle sana kwenye msimu huu. Nadhani katika nyakati ambazo Simba ime struggle kuingia robo finali, huu ni wakati wa tofauti kabisa. Hizo zingine zilikuwa zina nafuu kubwa, Simba zilikuwa inacheza. Kwa mfano ile ya kwanza kabisa ambayo ilifungwa magoli 5 5 5 5, lakini baadaye walivyokuwa wanacheza Dar es Salaam walikuwa wanashinda, wanashinda, wanashinda na with the bang unaweza kusema kwamba unaona kabisa Simba wanashinda, wanafanya kitu fulani, wanashinda. Lakini hii imekuwa tabu kidogo. Walianza kufungwa mechi mbili mfululizo na Simba yenyewe pia hata kwenye ligi hapa nyumbani imekuwa inasuasua. Kwa hiyo kupangiwa Wydad, unaweza ukaona kwamba ni ratiba ngumu. Of course ungetegemea ni Wydad, Esperance au Mamelodi. Wowote ambaye angekuja bado ingekuwa ratiba ngumu, lakini thank God kuna kitu kizuri kilianza kuonekana Simba huku mwisho mwisho wakati una qualify kwenda robo finali. That ushindi wa mabao 7 pamoja na udhaifu wa Horoya, lakini kulikuwa na ubora wa Simba ndani yake. Kwa hiyo inaweza ikakupa hope kwa sababu ni issue ya ku technical staff wanajipangaje kuelekea mchezo husika. Mentalities za technical staff na wachezaji zikoje kuelekea a particular game ambayo watakwenda kuicheza. Unajua hizi ni game sio za kutafuta alama, hizi ni game za kutafuta qualification. Unaweza ukatoka sare ya nyumbani ya bila bila ukaenda away sare ya magoli ikakuvusha. Kwa hiyo kama unaanza away ukapata sare ya magoli ukaja nyumbani ukavuka kwa sare ya bila bila. Kama unakumbuka watu, kuna timu moja ya Nigeria Simba waliwahi kwenda kushinda wakiwa na Sven Vandenbroeck away. Walipofika Taifa wakatoka sare. Watu wote walikuwa wanalalamika, lakini the thing was watu walikuwa wanataka kuvuka. Kwa hiyo hii ni mechi ya kuvuka bila kujali unafunga magoli mangapi, lakini strategically mechi unaichezaje, mpango kazi wa technical staff kuelekea hiyo mechi na wachezaji watakavyozicheza hizo mechi zote mbili.
Tutashuhudia Simba ambayo iliwatoa Zamalek kipindi cha nyuma.
Ni vitu tofauti, of course. That was 2003 na leo 2023, ni miaka 20. Miaka 20 nyuma huko hata mimi nilikuwa nacheza wakati huo. Lakini labda inawezekana wengi wenu hawakuona hiyo mechi. Wanasikia tu leo kwamba Simba iliwatoa Zamalek, Simba iliwatoa Zamalek. Yes, walishinda hapa Dar es Salaam bao 1-0. Na unajua kuna baadhi ya timu ya maeneo ya eneo la Afrika, hasa Afrika ya Kaskazini. Ukiziangalia sana timu za Misri zinapokwenda away zina tendency ya kucheza kwa kujihami zaidi, kwamba wataki kujiachia, wakiamini kwamba tutakwenda kumaliza game nyumbani. Kwa huku wanaacha wewe ucheze, unakupa nafasi kubwa sana. Na hata hiyo ilikuwa hivyo hivyo, wakashinda Simba bao 1-0. Walipofika kule, ilikuwa mafuriko, sio mchezo. Lakini unajua kuna wakati bahati pia kwenye mpira inakuwepo. Simba pamoja na mambo mengine yote, lakini magoli yalikuwa yaingii. Iliingia goli moja tu na mwisho wa siku wakafika kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Walikuwa na best goalkeeper wakati huo Juma Kaseja, akafanya some saves, na wengine wakakosa, then wakaingia. Kwa hiyo hiyo inatokea kwenye Maisha ya mpira. Kwa hiyo sasa hiyo Simba iliyofikia iliyotoa Zamalek hata haikuwa na ubora wa kusema ule tunaziona Simba hizi hapa ambazo zimepita hapa kati kwamba una expect consistently Simba mwaka huu imeingia robo finali, mwakani itaingia tena robo finali. Hapana, ile ilikuwa tu imecheza ikatokea na ratiba hii ikatokea pup wakashinda. Unaona, ndio maana baada ya pale hawakwenda popote tena mpaka ilivyokuja nyakati hizi za hapa, kwa sababu ilikuwa tu mimi naweza kuita fluke ilitokea wakati huo, na inatokeaga kwenye haya mambo ya mpira.
Jemedari, tumetoka dhidi ya Raja Casablanca, tena wanarudi tena Morocco. Kuna kitu ambacho Simba watakuwa wameondoka nacho na wanaenda kucheza kwenye lile lile dimba la Mohamed Watano
Kama hakuna walichoondoka nacho watakuwa wamejikosea wenyewe, kwa sababu hii itakuwa ni mara ya tatu Simba wanakwenda Morocco. Kama unakumbuka huko nyuma waliwahi kwenda na RS Berkane wakiwa kwenye kundi moja msimu uliopita wakafungwa, wakaenda juzi hapa wakafungwa na wanarudi mara ya tatu.
msimu uliopita.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida nadhani kuanzia viongozi, technical staff baadhi wapo, wachezaji wengi wapo, wanapaswa kuwa wamejifundisha kitu, kwa sababu tunasema experience cuts across, inakwenda kwa wachezaji, kwa viongozi, kwa mashabiki, hata mashabiki wa Simba. Unajua ukiwa when it comes to international matches, wenyewe wana aina fulani hivyo wanaitegemea Simba kwa sababu wana experience ya Simba, wamewahi kucheza mashindano haya, wakafanya hiki wakafanya hiki. Lakini pia wachezaji, viongozi wanapaswa kujua tulifanya kosa hili, tulifanya kosa hili, tulifanya kosa hili, tulifanya mazuri haya haya haya, mazuri yaendelezwe, makosa yatafutiwe ufumbuzi, alafu waende wakapate wanachokihitaji. Kama wataenda watafungwa tena, watafungwa tena, labda ni swala kwa sababu ni process. Hata kuja Simba wakawa sasa hivi wanafikiria kutaka kucheza nusu fainali, ni kwamba wameshacheza robo fainali za kutosha, na ilikuwepo siku ya kwanza, ikawepo siku ya pili, ikawepo mara ya tatu, kwa hiyo imeendelea hivyo, na sasa hivi wanaanza kuota kuhusu nusu fainali. Kwa hiyo labda watapata hiyo excuse ya kwamba wanaendelea kwenda kucheza na wanajifundisha.
Kwenye michuano hii, moja ya namna ambavyo matumaini yalikuwepo kwenye kikosi cha Simba ni uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, lakini msimu huu kidogo imekuwa tofauti baada ya kufungwa dhidi ya Raja Casablanca. Pengine tahadhari gani ambayo Simba wanapaswa kuingia nayo ukizingatia kwamba mechi hizi huwa mara nyingi zinachezwa nyumbani?
Yeah, you're right. Kwa sababu Simba kwa mara ya kwanza kwenye mechi za kimashindano hasa kwenye group stage wamekuja wamefungwa na Raja Casablanca, na sio tu wamefungwa, lakini walikuwa outsmarted, yani walikuwa uso ukifika hivi unasema Simba ndo hawa. Lakini Simba nafikiri wanapaswa pia kuwa wamejifunza kitu. Robo finali ya kwanza kabisa walicheza nyumbani, kwenye mechi ya kwanza walicheza na Mazembe wakatoka sare, wakaenda wakafungwa bao 4 ugenini. Robo finali ya pili wao walikuwa washindi wa kundi, kwa hiyo walianzia nje, walienda kucheza na Kaizer wakafungwa bao 4, wakaja nyumbani wakashinda goli 3. Robo finali ya tatu walianza nyumbani na hii ilikuwa ni Confederations ambapo walishinda bao 1, wakaenda away wakafungwa bao 1. Kwa hiyo wanapaswa kujua sasa, kumbe ukitumia vizuri kiwanja cha nyumbani unaweza ukaenda na mtaji kwenye kiwanja cha nje na ukakusaidia. Na unapoanza nje unapaswa kuwa yani tunasema makini zaidi, ili usiconcede magoli mengi ambayo yatakuja kukupa mlima mrefu wa kupanda ukija nyumbani. Kwa hiyo nadhani watakuwa wamejifundisha kitu. Sitaki kuamini kwamba yani kwenye robo finali tatu unakwenda na ya nne na unacheza nyumbani alafu unakwenda kucheza nje, bado ushafanya hivyo mara mbili, wewe hujajifundisha kitu chochote. Basi tutakuwa na tuna taasisi ambayo haina watu makini ambao wanatend kujifunza mara wanapokutana na vikwazo. Kikwazo hakiwezi kuwa tatizo peke yake, lakini inatakiwa kuwa ni somo kwako wewe ili kujifunza baadaye kisikusumbue.
Na Jemedari, sasa kwenye eneo la quality ya wachezaji, tazama namna ambavyo Wydad wamekuwa na wachezaji tofauti, daraja tofauti kabisa na upande wa Simba. Jana nilitazama kocha wa Simba Robertinho, namna ambavyo alipokea Wydad. Alimtaja Chama pamoja na Saido kwenye eneo la possession na utulivu kwenye kupeleka mashambulizi mbele.
Saido.
Unafikiri Simba wana namna nzuri ya kupambana na quality ya wachezaji wa Wydad?
Quality wise wachezaji kwa mmoja kwa mmoja au timu kwa timu hizi mbili, Wydad wako juu. Yaani hiyo hatuwezi kupepesa macho. Lakini unajua kwenye modern football kinachomata zaidi Ni namna gani wachezaji wanauendea mchezo husika, namna gani technical staff wamefanya kazi zao, homework yao vizuri, wakajua fulani na fulani wakicheza nia yetu tupate kitu hiki, na hawa ubora wao ni sehemu hii, so tuwa frustrate, tuzuie huu ubora wao, tutumie udhaifu wa kwao, na sisi ubora wetu ni huu. Kwa hiyo kuambia wachezaji hivyo kwenye kiwanja cha mazoezi, waka exercise, alafu ikaenda kufanya kazi kiwanjani. That's more of kulikoni timu gani na wachezaji wazuri. Unajua mnaweza, tumeona several times timu zina wachezaji wazuri lakini zinafika kiwanjani wanazidiwa, sio? Wanazidiwa na mbinu tu zinazowekwa kiwanjani na walimu na kuwa executed na wachezaji. Kwa hiyo I believe ndio maana mimi kwenye safari nyingi sana Simba au hata Young Africa wakiwa wanashinda mechi zao, ukiniuliza mimi mchezaji gani amekuwa bora, mimi wachezaji wangu, watu wangu bora wamekuwa ni walimu, kwa sababu level ya qualities za wachezaji wanaokuja kucheza kwetu ni tofauti sana na wale wa North Africa, ni tofauti mno. The players ambao sisi tunawaona bora, wengi wao wamekuwa expelled kutoka kule. Wala sitaki kutaja majina, nyinyi mnawajua wachezaji wengi wanacheza Young Africa, wanacheza Simba, lakini hao walijaribu kucheza North Africa wakashindwa, alafu wakaletwa huku kwetu. Sasa wale kama hao walishindwa, lakini haimaanishi kwamba watakienda kiwanjani pale wanaweza wakazidiwa kwa kila kitu. Zitatengenezwa mbinu na hao hao wanaweza wakawa frustrate wachezaji ambao ni wazuri waliobaki kule na wakashinda. So kwangu mimi ni more of technical staff kufanya kazi yao kisawasawa, kutumia wachezaji hawa hawa waliokuvusha, sio? Na unaweza ukapata matokeo mazuri.
Kwenye kumbukumbu zangu hapana shaka robo fainali zote ambazo Simba wamecheza kila moja wamekuwa na kocha tofauti. Hii wanakwenda kukutana tena dhidi ya kocha mwingine Robertinho. Mtihani gani wanao kama Simba, lakini mwalimu mwenyewe Robertinho?
Kwanza tuanze na mwalimu. Mwalimu unajua mpaka sasa anadaiwa na Simba kwa sababu no new story kuhusu Simba na robo finali, kwa sababu it has been there. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuja na kitu kipya. Kwa hiyo kama mwalimu anataka kuandika kuacha legacy ya kwake kwenye klabu ya Simba, maana yake anapaswa kuwa na mpango kazi wa kuvuka kwenye hatua hii. Akifika nusu finali then ataanza kuhesabika kama mwalimu ambaye ameacha alama kubwa kwenye club. Lakini robo finali alikuwa Van de Broek, alikuwa Patrick Aussems, alikuwa Didier Da Rosa, wote hao wamefika robo finali. Sio wewe ukija na robo finali nyingine hatuna kikubwa sana tutakacho kishangaa. Kwa hiyo mwalimu yeye anapaswa kujua kwamba mpaka sasa hivi ni kama vile Simba wanatumia mtaji wao tu. Wao walimpa target ya nusu finali na it has to be nusu finali. Kinyume cha hapo maana yake atakuwa amepotea. Kwa hiyo atakuwa hajaacha alama yoyote. Kwa hiyo anapaswa kulijua hilo kwa mwalimu. Then kitu cha pili kilikuwa
Kwa Simba wenyewe sasa, hii badilisha badilisha ya makocha kwenye hatua hizi
yes. Simba wamekuwa wakati wanamsajili huyu mwalimu kabla hajaondoka mwalimu hapa juu Zoran. Simba walikuwa wanacheza msimu wa 5 wakiwa na mwalimu mwingine wa namba 5. Na yule mwalimu na mwenyewe alikuwa na yeye katika miaka hiyo mitano, na yeye ameondoka kwenye timu 5. Mimi niliwahi kuandika somewhere nikasema kwamba hapo wamekutana ngoma draw, nani atamzidi mwenzie, lakini muda mfupi tu wakapart ways, wakaachana pia. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kwa klabu kuwa inaacha makocha kila msimu, lakini inawezekana saa zingine unalazimika kufanya hivyo, kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya makocha wameondoka Simba, Simba haikutaka kuachana nao, lakini imelazimika kuachana nao. Kwa mfano Sven aliondoka, alisema yeye anataka
7.
Amepata ofa.
kwenda kufanya maisha sijui nini, lakini alikuwa amepata ofa nyingine. Lakini pia Gomes da Rosa lazimika kwa sababu ya mambo ya mahitajio ya CAF. Sio? Mwalimu wa msimu uliopita yule nani yule wa Real Madrid, Pablo, yule walimfukuza kwa sababu matokeo hayakuwa sawa sawa. Aussems pia walimuondosha kwa sababu matokeo wanadhani hayakuwa sawa sawa. Lakini pia usisahau huko nyuma kulikuwa na mtu anaitwa Pierre Richard. Yule ndo alipeleka timu kwenye group stage kwa mara ya kwanza, alafu akaja kuchukua Aussems, sio? Tunakumbuka hicho. Lakini pia na yeye kuna sehemu walishindwana. Kwa hiyo upande wote walishindwana, lakini ni inakuwa kwa faida zaidi kama timu itakaa na mwalimu. Kwa mfano misimu hii yote mitano tunazungumza, ingekuwa na mwalimu mmoja, labda let's say yule wa kwanza Pierre Richard, alafu anaendelea hivi. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza Simba imeweza hata kugroom wachezaji wake kutoka kwenye timu ya vijana. Mind you guys, Simba katika misimu 6 inacheza mara 4 sasa hivi robo finali, haina mchezaji aliyetoka kwenye academy akaja kucheza kwenye achilia mbali klabu bingwa, lakini kucheza tu kwenye ligi, kwenye timu. This is worse kwenye klabu ambayo ina mafanikio ya namna hii. Na nikwambie, mkienda kuzifuatilia Raja, sijui timu zingine huko Wydad, sijui Zamalek and else, utaonyeshwa wachezaji ambao wametoka kutoka kwenye academy, wamekuja kwenye kipindi hicho cha miaka 5 6 na wamefanikiwa kuisaidia timu. Kwa hiyo ni faida pia unapokuwa na mwalimu kwa muda mrefu, kuliko ni kuwachaacha walimu, kunakuwa na hasara, kwa sababu kila mwalimu anakuja na mbinu mpya na anaanza kuimplement, anaanza kufanya implementation. Kwa hiyo inasumbua wakati mwingine. Yes, hawa wachezaji ni professionals, level zao ni kubwa, they can catch up na kuondoka na hiyo mbinu mwalimu, lakini kuna faida kubwa, inatengeneza bondi walimu na I mean mwalimu na wachezaji kwa muda mrefu, mpaka wana feel kwamba sasa wanaweza wakakutumikia. Wanaumizwa kwamba wewe ukiona unakaribia kufukuzwa au unakuja hali ngumu, wanajihisi wao ni wakosaji zaidi. Sasa unajua mmekaa naye msimu mmoja au miezi 6, mkimfukuza, kila mtu anaona mwacha aende.